Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, ambapo tukianza na gazeti la Mtanzania lina habari kubwa inayosema uchaguzi mkuu 2015, nchi yasimama, amani ya tawala, kasoro za haribu utulivu, mamilioni wajitokeza kupiga kura vituoni, shughuli mbalimbali za fungwa. Na habari katika picha zinamwonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akipiga kura kwenye kituo cha shule ya msingi Magufuli wilayani Chato mkoani Geita jana. Na picha nyingine inamuonyesha mgombea urais wa Chadema kwa mwamvuli wa Ukawa Edward Lowassa akipiga kura katika kituo cha Ngarashi kata ya Engutoto wilayani Monduli mkoani Arusha jana. Habari nyingine, karatasi za kura za okotwa shule ya sekondari. Ni karatasi 9 zinazodaiwa kuwa sawa na zile za kupigia kura zenye sura za wagombea wa udiwani, ubunge na uraisi zimekutwa nje ya bweni la wanafunzi wa Kitato 6 katika shule ya sekondari Kahororo iliyoko mjini Bukoba. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, Lowassa Magufuli wachuana vikali, matokeo kwenye vituo yaonyesha walivyovuna kura, baadhi kupiga kura leo, mabomu ya machozi ya rindima Dar, Mbeya, Mwanza na Moshi. Zanzibar nao hakijaeleweka. Tukiangalia gazeti la Majira, kura za pigwa, dosari za ibuka, vifaa vya chomwa moto, majina ya wapiga kura yaota mbawa, Dkt. Amani atiwa mbaroni Bukoba, kwingine kura za ahirishwa. Yaliyojiri katika uchaguzi kasoro zake ni habari nyingine katika gazeti la Majira. Bukoba wadai kufelisha bao la mkono. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, yametimia, wengi wajitokeza kupiga kura, amani utulivu vya tawala maeneo mengi nchini. Na habari nyingine, CCM Chadema watoa kauli, mshindi kiti cha uraisi kutangazwa Alhamis. Habari katika picha ni wagombea urais wakipiga kura jana, ambapo picha ya kwanza ni Dr. John Magufuli akiwa Chato, picha ya pili ni Dr. Ali Mohamed Shein akiwa Unguja, picha ya tatu ni Edward Lowassa akiwa Monduli na picha ya nne ni Maalim Seif akiwa Unguja. Gazeti la Jambo Leo, yametimia, mamilioni wapiga kura, amani ya tawala, maofisa usimamizi washikiliwa polisi, maeneo mengine upigaji kura waairishwa. Mgombea ubunge ya Arumeru Mashariki mbaroni, mgombea urais azuiwa kupiga kura. Katika gazeti la Raia Tanzania, wataweza shughuli za simama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Nassari wa Chadema atia doa akamatwa na polisi. CCM watikisa ngome za Chadema Arusha na Mwanza. Makamba adai kauli ya Mbowe inaweza kumpeleka ICC. Magufuli Lowassa wajipa matumaini, Kikwete ajiandaa kuwa mkulima. Macho ya nchi za Afrika Mashariki ni Tanzania kwa sasa. Mugabe ashinda Nobel ya China. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake, habari yake kubwa yanasema mamilioni ya Watanzania wapiga kura kwa amani. Na habari nyingine anasema timu ya waangalizi wa Umoja wa Ulaya yasema uchaguzi umeandaliwa vyema, umefanyika kwa utulivu na amani. Pinda akanusha tetesi kwamba amehamia Chadema. Na tukiangalia gazeti la The Guardian, habari yake kubwa inasema ni wakati wa ukweli, waumini waombea wakati mpya kwa kuimba Mungu bariki Tanzania. Kwa ujumla hali ilikuwa tulivu licha ya kuwepo kasoro. Watu walioajiriwa na NEC wachelewesha vifaa vya kupigia kura Dar es Salaam. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Habari yake kubwa inasema kocha wa Simba katika wakati mgumu, Tada ya apa kupeleka timu Kenya ni katika mchuano wa mchezo wa darts. Tanzania kukabiliana na Kenya katika kuwania kufuzu kucheza Olympics ni katika mchezo wa hoki. Na gazeti la Daily News kwa upande wake habari yake kubwa inasema viongozi wa taasisi za michezo wapongeza ukuaji wa sekta hiyo, na timu ya wanawake ya mchezo wa hoki yakabiliwa na majeruhi katika michezo ya kufuzu kucheza michezo ya Olympics. Tarehe yapangwa kwa ajili ya kombe la volleyball, na kocha wa zamani wa Stars anyemelea nafasi Rwanda. Tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, Kaseja apewa masharti Mbeya City, Yanga Sports Club yaandamwa na majeruhi, United City hakuna mbabe, Kipigo cha mchanganya Mourinho. Gazeti la Jambo Leo, Simba ya inyatia Coastal Union, Yanga Sports Club kamili gado ya tua Shinyanga, Manchester United City heshima. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Yanga wadamka kuchagua rais waenda Shinyanga, Man City yaitoa Arsenal kileleni, vigogo Ulaya wapigana vikumbo kwa Hazard. Na gazeti la Majira, Kerr kufungwa sasa basi, Stars kuiwinda Algeria Oman. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, kocha Kerr apewa mechi mbili Simba. Mwingereza huyo amekalia kuti kavu Msimbazi kutokana na kiwango kibovu kilichoonyeshwa na timu yake katika mechi tatu zilizopita dhidi ya Stand United, Mbeya City na Prisons. Man United Man City ngoma draw. Gazeti la Mtanzania, Yanga Sports Club yaingiwa mchecheto na Nasib Fonabo, Michel Telo wa Nosanosa amenionyesha njia. United City zatoana kamasi, Hall amtaja Mwaikimba mechi JKT. Gazeti la michezo la Championi exclusive, Simba Sports Club yaleta striker zaidi ya ngoma. Beki Yanga asema huyo jamaa ni hatari, we acha tu. Yondani Tambwe wazua hofu Yanga, na baada ya kipigo Kerr ibuka atoa masharti magumu Simba. Coutinho awekwa sokoni Yanga Sports Club. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Man U ya 4 City kileleni. Wenger aandaliwa mkataba mpya Arsenal na Mourinho akosa cha kuzungumza England. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Ndawi aishtukia Simba, Aveva aamua kuchukua hatua. Habari nyingine inasema Yanga yaja kidigitali, Pluijm ampa Mwambusi kazi maalum. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema wamebana, Man City yaibania United ikirejea kileleni England. Na habari nyingine inasema Klopp ataka mazungumzo na Balotelli na Tim Sherwood atimuliwa Villa. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa